Wakala wa Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la Silayo lililopo wilayani Chato mkoani Geita wameadhimisha miaka 63 ya uhuru na kuendeleza kampeni kabambe ya kugawa miche ya miti kwa wananchi wa maeneo hayo. Kampeni hii inalenga kuchochea juhudi za kuhifadhi mazingira na kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza wakati wa ugawaji wa miche hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Chato, katibu tawala wa wilaya hiyo Thomas Dime amesema TFS tayari imeshagawa miche zaidi ya 200,000 kwa wananchi na taasisi za serikali. Aidha, amewahimiza wananchi kuwa walinzi wa hifadhi hiyo na kuhakikisha miti inayopandwa inalindwa ipasavyo. Kwa upande wake, mhifadhi mkuu wa shamba la Silayo Juma Mwita Mseti ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kuchukua miche na kupanda kwenye maeneo ya makazi yao, mashamba na sehemu zingine zinazofaa ili kusaidia kuhifadhi mazingira. Hii ni News Update Media.
Mradi huu, mradi wa shamba la TFS na shamba la Silayo, tuko hapa kwa madhumuni kwamba huu ni mradi mahususi, ni mradi wa mfano. Ni kuongo jamani? Ni mradi wa kielelezo katika uhifadhi wa misitu. Tunaona toka mwaka 2017 kazi kubwa imefanyika, tumesomewa taarifa, tumesikia wote. Kwa hiyo tumesema leo hii katika kuadhimisha miaka 63 tuje hapa tuone kielelezo cha uhifadhi wa misitu. Endelea kupanda miti kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa mazuri, na kauli mbiu yetu inasema Geita ya kijani na Tanzania ya. Kwa hiyo na mimi niwaombe muwe mabalozi wazuri, jamii yote inayozunguka hifadhi hii, tuepuke kukata miti. Na mheshimiwa diwani amesema, mimi sitaki kuingia humu, niseme tuwe mabalozi wazuri, tuwe walinzi wa hifadhi yetu, tuwe walinzi wa mazingira yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Mhifadhi Mwandamizi Juma Mwita Mseti, ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti Silayo. Kwa mwaka huu wa fedha 2024 25, kwa mwezi hii kuanzia mwezi wa 10, 11, takribani miche 274,500 tayari imeshagawa kwa wananchi. Na mpango wetu kwa mwaka wa fedha ulikuwa ni kugawa miche 400,000. Tunagawa bure kwa wananchi. Kwa hiyo kuna miche kama 125,000 bado ipo, na nitie hamasa kwa wananchi waje kuchukua miche hiyo wakapanda katika mashamba yao. Na miche hii tunaigawa bure. Na hiyo miche 400,000 kukiweka kwa thamani ya fedha ni kama takriban shilingi milioni 120. Hiyo zote tumeweza kutoa kwa jamii inayotuzunguka. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba sisi shamba pamoja na wananchi wanaotuzunguka, kuhakikisha kwamba wananufaika kwa faida zitokanazo na misitu pamoja na faida za kimazingira. Naamini watapata uchumi utakaa vizuri, miti ikisha kuwa vizuri watavuna, kutakuwa na viwanda vingi. Kwa hiyo hii maeneo ya wananchi wanaotuzunguka na Chato kwa ujumla na Geita haitabaki ilivyo, itakuwa vizuri kwa mazingira. Kama unavyoona sasa hivi tangu shamba hili limeanza 2017, ukiangalia hali ya hewa kwa kweli kwa ukanda huu imebadilika. Kuna mvua za kutosha, kuna hali ya hewa nzuri, ule joto ambao ulikuwa unapitiliza kwa kweli sasa hivi halipo.
Ng'ombe katika shamba la miti Silayo, maana wakiwa wanaingiza ng'ombe wanaharibu miti, wakiharibu miti wanakamatwa, kwa sababu wakiwa wanatoa ng'ombe, miti ina faida sana, inatuletea mandhari mazuri.
Sana kutoa angalizo kwa wananzengo wenzangu ambao tunaweza kuharibu kwa namna moja au nyingine hifadhi yetu ya msitu wa Silayo, ambapo pengine watu wanapenda kwenda kuwasha moto.
Lakini pia niwaombe wananchi wa Butengo Rumasa, kata ya Butengo Rumasa, kuna migogoro mingi na shamba, hasa ufugaji. Hebu tuondoe mifugo kwenye shamba la miti, kwa sababu zinakamatwa kama mnavyoona, kwa sababu ni marufuku kuchungia ng'ombe kwenye shamba la miti. Tumeruhusiwa kulima.